Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa.
Walikuambia utaona, na sasa umekwisha yaona. Lakini jioni ya leo Bwana anasema hao wa Misri unaowaona utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Waliokutesa utawaona tena, waliokuvuruga utawaona tena, waliokutesa, waliokutesa utawaona tena.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Kanisa la EAGT City Center lililoko jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, jirani na daraja la juu la reli ya Tazara.
Kwa Watanzania tulio wengi, miaka mingi tumetafakari mambo yanaendelea ndani ya nchi yetu, na wengi tumekuwa na maombi, lakini kila wakati Mungu hufanya mambo makubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wake wanaomtafuta, wanaomlilia, ili apate kuwapa mema. Wakati wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, Mungu alimuinua Musa. Ukiangalia historia ya Musa, yeye alikulia kwenye nyumba ya Farao. Kwa sehemu kubwa yeye hakuwa mtumwa. Yeye alisoma elimu yote ya Misri, lakini siku moja akatafakari. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Sema amen. Alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Akaenda kuangalia ndugu zake wanavyotumikishwa. Akaona mateso ya wana wa Israeli. Akaona dhiki ya wana wa Israeli. Akaona umaskini wa wana wa Israeli. Ndani mwake akawa na mzigo wa kuwakomboa. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Mpe Bwana makofi. Huyu Musa baadaye akaitwa. Bwana akaangalia ule mzigo uliomo ndani. Bwana akamuita. Na uweze ukajiuliza, mchungaji, unataka kusema nini? Taifa letu hili la Tanzania tangu kuumbwa kwake Mungu aliweka rasilimali mbalimbali kwa ajili ya Watanzania wa nchi hii. Lakini miaka mingi imepita, hizo mali zimekuwa mali za wageni. Wametunyonya, wametufanya tuwe manamba ndani ya nchi hii. Lakini wakati umefika, Musa wetu amesimama sasa. Kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, Na walioona ile tume ambayo rais aliunda na taarifa waliokuja nayo, utakubaliana na mimi sasa Musa wetu anasimama. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Watu hawa wanaomboleza, wanasema, Bwana, kumbuka yaliyotupata Tanzania, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali za wageni. Urithi wetu umegeuka kuwa mali za wageni. Dhahabu yetu imegeuka kuwa mali ya wageni. Madini yetu yamegeuka kuwa mali za wageni, na nyumba zetu zimekuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima, tumefiwa na baba zetu, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, waufuatao watufuatiao juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate la yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri hao ili tushibe chakula. Sema amina kwa Yesu. Haya maneno yanasomwa ama yanasemwa na wana wa Israeli. Walipitia vipindi vya kunyonywa. Sasa wanalia mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, mali zetu zimegeuka kuwa urithi wa wageni. Tangu nchi dhahabu zichimbwe, watu wamesomba dhahabu, watu wamesomba madini mbalimbali, wametufanya sisi tubaki na mashimo. Lakini nataka nikueleze, Mungu anakwenda kuwapatiliza. Wakati tulionao kama Watanzania, lazima tupaze sauti zetu, tupaze sauti zetu, tukatae utumwa wa uchumi, tukatae utumwa wa uchumi, tukatae utumwa wa uchumi. Wale walionufaika, waliotunyonya, warudishe mali za Watanzania. Narudia tena, warudishe mali za Watanzania. Lazima tumuunge mkono rais wetu. Kazi aliyoianza lazima inahitaji watu wajasiri kama wewe, ambao watasimama naye wakapiga kelele wakasema enough is enough. Anayekubali aseme amina kwa jina la Yesu. Haiwezekani nchi watu watufanye wajinga. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, haya basi, enyi matajiri, lieni mkapiga yowe kwa sababu ya mashaka yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, nyinyi mliuzuia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Sema amina. Bwana anasema hawa matajiri waliochukua dhahabu zetu wakishirikiana na Watanzania wenzetu, sasa hivi wanapiga kelele, wanaona rais kakosea. Sisi Watanzania tunasema rais kapatia. Hawa wezi wapotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amemleta Magufuli, kazi yake ni hii, ameianza. Watanzania wote, dini zote, kabila zote, rangi zote, tutoke ndani, tuandamane, tumuunge mkono.
Hawa mabeberu, hawa wanyonyaji wakafirie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kama kina Nyerere walifungwa kutetea uhuru, kama watu waliwekwa jela, wengine wakauawa kwa ajili ya uhuru wa nchi, hata uchumi wetu hatuwezi kuupata holela holela. Lazima tudai by power, by force, lazima ama kaburu waachie uchumi wetu. Najua rais atapingwa, lakini Watanzania wote tumuunge mkono. Tuache hawa wapuuzi wachache ambao wanajiona kwamba sisi ni wajinga. Sasa wakati umefika, tutapambana vita bega kwa bega na rais wetu kuhakikisha kwamba mali za Watanzania, migodi ya Watanzania, uchumi wa Watanzania unarudi mikononi mwetu. Anayeamini aseme amina. Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu kutatimiza kusudi la Mungu. Sema amina. Rais wetu haijalishi kwamba yeye amekuwa kwenye serikali miaka mingapi. It doesn't matter. Kamuulize Musa alikaa kwa Farao miaka 40. Huyo huyo akawageuka, na Magufuli sasa amewageuka wanyonyaji aliokaa nao miaka yote. Wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Hapo hakuna cha CCM wala Chadema wala Kafu. Watanzania tunataka mali zetu. Tunataka mali zetu. Tunataka uchumi wetu. Tunataka tumiliki wenyewe. Tumekuwa manamba, wanachimba dhahabu, wanatuletea neti. Neti za nini? Wametugeuza sisi kuwa mbu. Nasema lazima kumwombea rais. Lazima kumwombea rais wa nchi. Hata kama hukumchagua, kachaguliwa na Jehova mwenye nguvu. Walimwambia Musa, ni nani amekutuma? Akawaambia, niko ambaye niko amenituma. It doesn't matter kwamba rais wetu amekuja na chama gani. Mimi narujua hakuna mfalme anayejiweka kwenye kiti, na huyu aliwepo amewekwa na Mungu. Tumuombee, tumuunge mkono kwa jina la Yesu. Sema amina ya maana. Sema amina ya maana. Sema amina ya maana. Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Waliotuibia waende jela. Waliotufanya sisi ni vyandarua, wao sasa wakalalie vyandarua. Tunataka mali zetu zirudi kwenye mikono ya Watanzania. Hili ni jambo zuri tulikuwa tunalitegemea miaka yote. Tumeugua muda mrefu, lakini ungesema wangekukata shingo. Sasa hivi tuna mahali pa kusemea. Jemedari wetu amiri jeshi mkuu John Pombe Magufuli yuko mbele yetu. Tunatoka vifua mbele, lazima tuseme hofu kwa heri, hatuogopi mtu yoyote sasa. Sema amina. Lakini wale wezi ungesema wangelikukunyongelea mbali. Tuliishia kwenye maombi, sasa maombi yamejibiwa. Maombi ya Watanzania yamejibiwa. Nasema maombi ya Watanzania yamejibiwa. Tuandamane, tumuunge mkono rais. Yaani mimi nafikiri hapa nitaitisha maandamano, maana wakaitisha watu wa vyama itakuwa ni shida. Mimi mwenyewe nitaitisha maandamano, wewe ngoja nipange mikakati. Nataka tutoke tuandamane, dunia nzima ijue tumechukia unyonyaji, tumechukia ubeberu, tunachukia waliotudhulumu, warudishe mali zetu kwa jina la Yesu. Sema amina kwa Yesu. Chini kuna dhahabu, juu kuna maskini, haiwezekani. Wangapi wanasema tuandamane kumuunga rais mkono? Punga mkono wako juu. Punga mkono kabisa. Punga mkono. Punga mkono. Nitaitisha maandamano, ngoja nikaombe kibali polisi. Dar es Salaam hii lazima iwake moto, dini zote, kabila zote, tutatoka na mabango. Kama watu walitoka kuunga mkono Azimio la Arusha, tutaunga mkono Azimio la Magufuli. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tukiungana hawawezi kututisha. Ukitoka mmoja mmoja wanaweza kukaba, lakini hapa kabi mtu, watu lao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu.
Yuko mtu mmoja asemi amina, inawezekana alikuwa ni mtu wa mgodi, lakini kama wewe sio mtu wa mgodi, ulikuwa unadhulumiwa kama mimi, inua mikono yako na uweke makofi kwa Yesu. Punga mikono yako juu wa Tanzania, punga mikono yako juu. Wangapi wanasema Magufuli adumu, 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 adumu? Inua mikono yako juu tumuombee. Baba, katika jina la Yesu, kila ibada ina maana, na jioni ya leo ni ibada takatifu ambayo watu wako tuliodhulumiwa, watu wako tulionyonywa ndani ya taifa hili, tumefunga tukilia juu ya uchumi, tukisubiri msa wetu umlete, na Mungu umemleta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John. Baba, naomba mkono wako wenye nguvu usimame naye, mjaze ujasiri, akabe na akomeshe hawa watu waliotunyonya. Nami nawatia hofu maadui zake, wafedheheshwe, warudishwe nyuma, waanguke chini, waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naliinua taifa hili, nainua mshikamano ndani ya taifa, nainua umoja wa Watanzania. Bwana, simama nasi, waliotudharau ukawadharau wao, watakao tuheshimu Mungu ukawaheshimu. Ni katika jina la Yesu, amani ya Tanzania na idumu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu iponye Tanzania, Mungu ilinde Tanzania kwa damu ya thamani. Inua mikono yako juu, weka makofi ya shangwe na vigeregere. Weka makofi ya shangwe na vigeregere.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa.
Walikuambia utaona, na sasa umekwisha yaona, lakini jioni ya leo Bwana anasema hao wa Misri unaowaona utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Waliokutesa utawaona tena, waliokuvuruga utawaona tena, waliokutesa, waliokutesa utawaona tena.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Kanisa la EAGT City Center lililoko jijini Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, jirani na daraja la juu la reli ya Tazara.